Wanne kwake ndani ya Simba Queens.
Na Mwanahamisi Omari akiwa kama ndio na
Kisa ile ya Queen Corazon! Vivian Corazon na Queen Odhiambo anawatanguliza Simba Queens, anawaleta huku kwenda kucheza floors dance. Ana kiti chake mahali popote pazuri. What a header ambayo kivyovyote vile usingedhani mahesabu yake alikuwa anapeleka mpira kwenye kamba. Vivian Corazon na Queen Odhiambo.
ni mpira mzuri ambao umepigwa na Joel Bukuru na ukaenda kugusa moja kwa moja kwenye kichwa cha Vivian Corazon Aquino ambacho kimemlaza mlinda mlango Claudine, na Simba wanasherehekea.
Dorothy Mukeshimana anapambanisha ndani ya box huko, ni punch Zubeda Mgunda na kwenda nje, mpira ule ni kona.
Ni shuti ambalo lilikwenda kutua moja kwa moja kwenye mikono yake, lakini
Tuliza mpira ule Dorothy Mukeshimana. Mukantaganira analeta mpira ule ndani ya box huko, anaicheza Zubeda Mohamed Mgunda anatema tena, lakini anaiondosha ile. Bado jaribu kuweka kule. Wana level scoreboard ya AS Kigali. Wanaletwa kati Simba Queens. Anawarejeshea matumaini Dorothy Mukeshimana. Anawarejeshea furaha kile ambacho kimetokea. Wako hapa wananchi wakifuatilia pia kabumbu hili. Ilikuwa ni kona ambayo iliingizwa na Jocelyn Mukantaganira, akaitema Zubeda Mgunda ikambamba kwenye box, akakutana nao Dorothy Mukeshimana akafinish, na sasa ni 1-1.
yalikuwa ni makosa ya kiulinzi ambayo amefanyika. Walikuwa wachezaji wengi katika lango lao, lakini wakashindwa kulinda.
Dorothy Mukeshimana anakuwa ni faida kwa Simba Queens. Philomena Abaka, Philomena, oh, Opa! Kifupi tu, wapo serious Simba Queens, hawafikiri tena kushangilia kwa manjonjo, lakini wanajipa pongezi mashabiki hawa. Wanarudi katika ile hali waliokuwa nayo wakati huo. Sebastian Nkoma anazungumza na Mariam Joel Bukuru, haelewi nini kimetokea, haelewi azungumze na nani, amevurugwa. Kadhalika kocha wa AS Kigali uliachiwa mkwaju na Philomena Abaka, akaitema Claudine Itangishaka, akafika pale Opa Clement Mwangobora, bingwa kucheka na nyavu, likiwa ni bao lake la tatu hili.
Na hii ndiyo maana halisi ya mshambuliaji kuweza kuwa katika nafasi. Wakapongezana na Aisha Juma Mnuka, lakini imekuwa ni faida kweli kweli kwa Simba Queens kutumia.
Tony Odhiambo imefika kwa Philomena Abaka, lakini bado Opa Clement ameupata mpira ule. Opa ameiweka kwenye njia, Opa anaingia katika nafasi ile, ni Mnuka anawaonesha nembo ya Simba, anawaambia this is Simba Queens. Aisha Juma Mnuka walifanya move moja nzuri sana, modern football. Wanaliinua benchi lao hapa kwenye bench la AS Kigali Women Football Club. Kocha haelewi wapi anakosea, akijadili na wasaidizi wake shida iko wapi. Aliipata Opa Clement hatua chache akaidrive, akaiweka kwenye njia, kisha akatokea Aisha Juma Mnuka. What a beautiful goal. What a beautiful goal.
Ni pasi nzuri kutoka kwa Opa Clement ikamfikia Aisha Juma Mnuka na akaujaza mpira ule ndani ya wavu na akawaambia hii ndio Simba, sisi bado hatujamaliza, ndio kwanza tumeanza.
Ambia tuko salama. Pana shaka atakuwa ametoka Luis Manilagua. Nawekwa ile. Imekaa kambani. What a goal. Wonderful. Baada ya hatujamaliza na sasa nasema tumemaliza. Ni yule yule kwa mara nyingine tena, Vivian Corazon na Queen Odhiambo. Hili ni benchi la AS Kigali, wasijue nini cha kufanya, ni kama wamekubali yaishe. Wameanza vibaya kipindi cha pili, ili deflect alikuwa anaiagiza Vivian Corazon na Queen Odhiambo, ikadeflect na kwenda kumpa mtihani Claudine Itangishaka bao la 4 kwa Simba Queens. Meiacha Corazon Alma Nusra pale anajilaumu vipi ile alisetiwa
Na lilikuwa ni jaribio zuri. Inaonekana hawa watu wamefanyia sana mazoezi kikitu, kama watakuwa na kumbukumbu nzuri.
timu iliyopita. Analeta kona hii, ingiza ndani ya box kule, anaipunch. Bado nafasi nyingine, Mnali! Diana William Mnali hatimaye, alafu anaenda kucelebrate kama CR7. Ukisikia hatujamaliza ujue ndio hii, bado wanayo ya kufanya mengi Simba Queens katika mchezo huu, ikiwemo kupachika magoli mengi kadri inavyowezekana. Mekipata ni goli zuri sana, mwanzo wake ulianzia hapa, mpira ukambamba.